You are watching Eternal Word Television, the airwave of hope and grace.
Sasa hii siasa jameni, hii ya matusi na chuki hii tuache.
Inawezekana tuwe na viongozi wema, viongozi wenye maadili.
Walikuwa wanatafuta pale ya kwenda kurogota pesa.
What moral authority do you have?
Na hii ni taarifa ya EWTN.
Nikupe hongera kwako wewe mpenzi mtazamaji uliyejaliwa kuiona siku hii ya leo ikiwa ni tarehe mosi mwezi Novemba mwaka wa 2022. Vilevile kwako wewe ambaye haujihisi vyema, tukutakia afueni ya haraka tukimwomba Mwenyezi Mungu apate kukujalia siha njema. Vilevile kwa wale wote ambao kwa bahati mbaya wameweza kuwapoteza wapendwa wao, twamwomba Mwenyezi Mungu akapate kuwapumzisha mahali pema penye wema, tukiwatakia makiwa. Jina langu ni Virginia Barasa, hujambo na karibu katika taarifa zetu usiku huu. Kapu letu limesheheni mengi na moja kwa moja tuzamie taarifa hizi kutoka gatuzi la Nakuru. Wakazi wa wadi ya Nakuru Mashariki na wadi ya Menengai viungani mwa jiji la Nakuru wametoa wito wa kuimarishwa kwa operesheni za usalama kufuatia kile wanachokitaja kama kuongezeka kwa visa vya uhalifu vinavyodaiwa kuendelezwa na magenge ya uhalifu yaliyopangwa. Wakiongozwa na Peter Tena, mwanaharakati wa haki za binadamu wa KIDPO, alisema wakazi hao wanataka kuimarishwa kwa doria za polisi ili kudhibiti wimbi la uhalifu ambalo limekumba eneo hilo. Tena alitaja eneo la Kiratini katika wadi ya Menengai na Kamuriogi katika wadi ya Nakuru Mashariki, ambapo alidai genge hilo la kutisha limekuwa likiwatishia wakazi katika siku za hivi karibuni.
Ninataka kuomba kaunti yetu hapa. Kaunti yetu imelegea katika security, katika sehemu inaitwa Murogi na sehemu inaitwa Kiratina. Tunaomba district county commissioner pamoja na regional coordinator na regional commandant na wale wengine waweze kufika katika sehemu za Kiratina na pia Murogi. This thing must be behind us. Mambo ya madawa ya kulevya inamaliza watoto wetu pahali panaitwa Murogi hapa Freria na Kiratina. Watoto wanaishi na mavisu mikononi kudunga watu usiku.
Anabainisha kwamba kwa muda mrefu polisi wamekuwa wakitengeneza mtandao wenye watoa taarifa za uhalifu katika magenge hayo na wakati mwingine kuwapa kinga ya kutoshikwa. Tena alisema vijana hao ambao wana umri kati ya miaka 15 na 30 wanaishi kwa uhalifu ili kukamilisha hamu yao kubwa ya kupata fedha za haraka na ambazo zinahusu pombe, sherehe pamoja na ngono.
The security agents tusaidiwe once and for all. Wale watu wanachukua pesa huko za madawa za mihadarati Murogi na Kiratina wanastahili to be brought into book. Juu sehemu hiyo imeharibika kabisa. Watoto wetu wanatoka kwa shule, wanakimbia wanaenda mpaka Murogi, wanachukua madawa ya kulevya ndio waende nyumbani. Tusaidiwe hiyo sehemu ziwe a thing of the past.
Kwa majina mimi naitwa Regina Kuria na ni mkaaji wa Naivasha. Kuna shida ya insecurity hasa jioni. Sana sana hata vijana wa shule wa secondary school wanajiunga wenyewe kwa wenyewe.
Mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Biashara la KNCCI nchini Kenya tawi la Machakos, Mutavi Kidhu, ameitaka serikali ya kaunti kupanga upya mji huo ili uwe na utaratibu na kurahisisha urahisi wa kufanya biashara. Mutavi alisema wachuuzi huonekana kote mjini wakati wa mchana na jioni wakiuza vitu vyao kwenye milango ya wafanyabiashara, hivyo kuwasumbua wateja wao. Alilalamika kuwa baadhi ya wachuuzi wamekuwa wakiuza chakula mitaani bila usalama wa usafi, hivyo basi kuhatarisha maisha, kwani hali hiyo inaweza kusababisha mlipuko wa kipindupindu. Kidhu alidokeza kutojipanga na kutokana na hali ya utaratibu wa waendeshaji wa matatu kushusha na kubeba abiria kwenye sehemu zisizotengwa ambayo anasema inaweza kusababisha ajali.
We need the town to be reorganized. We are seeing a lot of hawkers spreading their wares in front of the shops.
And they are making it difficult for those people who have paid rent and are doing business in town, and they cannot sell, especially in the afternoons. Those people cannot sell because the hawkers are spreading their wares in front of their shops. Number two, we are also having the hawkers who are coming at night. They are spreading their wares all over the town, and they are also posing risks, security risks, because some of them are not even coming from this town. They come at night with the buses, they spread their wares, they sell at night, they even make food along the streets. And we know cholera is now spreading all over the country, so they are posing a lot of risks.
Hata hivyo, alibainisha kuwa kumekuwa na maboresho makubwa kutoka kwa utawala mpya, ambapo alimpongeza gavana wa kaunti hiyo ya Machakos Wavinya Ndeti kwa kuandaa hospitali katika kaunti hiyo.
We have seen a lot of changes. Our hospitals have been revived. Our members and the members of the public are being attended well in the hospitals. The dustbins, the bins that were scattered all over with a lot of filth have now been collected. Our members in town, our members who are doing business in town, have their businesses without any problems because the bins have been collected. We are also happy that the current government is in touch with the members of the public.
Mwanamume mmoja wa Kilifi kutoka kijiji cha Matulani katika eneo dogo la Viragoni ana bahati ya kuwa hai baada ya kushambuliwa na washambuliaji wanaofahamika naye takriban wiki moja iliyopita. Kazungu Kanumbi mwenye umri wa miaka 63 alilazwa katika hali mahututi katika hospitali kuu ya rufaa ya Pwani kufuatia shambulio hilo lililotokea Oktoba 23. Shambulio hilo, kwa mujibu wa mzee wa kijiji cha eneo hilo Karisa Katana, lilitokana na madai ya uchawi na mgogoro wa ardhi ambao Kanubi ni shahidi mkuu. Mzee huyu wa kijiji alisema kuwa suala hilo liliripotiwa katika kituo cha polisi cha Bamba na wahusika walikamatwa kabla ya kuachiliwa kwa dhamana ya pesa taslim. Alisema kwamba wahalifu hao waliendelea na vitisho dhidi ya mwanaume huyo kabla ya kukamatwa tena na kufikishwa katika mahakama ya Kilifi. Hata hivyo, amehoji ni kwa nini polisi wameachilia wahalifu hao kuzunguka kwa huru na wanaendelea kutoa vitisho, huku akitaka uchunguzi wa haraka katika suala hilo. Ametoa wito wa vyombo vya usalama kuwakamata watuhumiwa na kuwafikisha mahakamani ili haki itendeke kwa familia ya mwathiriwa.
Wakapelekwa Bamba Station Police, alafu wakatolewa cash bill wakatoka. Mzee akarudi tena hapo, akaenda kusukuma, wakashikwa, wakapelekwa station, alafu wakapelekwa mpaka kotini. Ikawa ni tarehe 27 mwezi huu wa 10, mashtaka yaende yakasikizwe. Mzee siku hiyo tarehe 23 mzee akaenda kukatwa mapanga mpaka akawa ni mahututi. Siku ile ya kesi alikuwa wodi Makadara hospitali. Hiyo kesi ilianza kesi ya mashamba, alafu ikatoka kesi ya mashamba ikaingia kesi ya uchawi. Badala haijazungumzwa ikaeleweka, ndio akaanza kufatwa na haya mapanga.
Ubunifu mkubwa umeshawishiwa kwenye kongamano la 14 Wash lililowakutanisha watendaji wa usambazaji maji kutoka mataifa ya Afrika Mashariki pamoja na wataalamu wa teknolojia kutoka sehemu mbalimbali kote duniani. Kwa mujibu wa watendaji wa usafi wa mazingira, mkutano huo ni muhimu katika kujadili masuala muhimu yanayoendelea kuhusu ukame.
Our equipment has this modular system, so we can have very basic tap and sink for below $10, but we have also have a very sophisticated solution with pedal, with mirror, with towel and instruction, and then the cost is close to $40.
It's apparent what we are witnessing today, which is increasing water stress compounded by the climate change, requires everybody to pay attention to catchment management so that we can enhance production.
Family Bank, and they target community-based water service providers. And we are working actively with those banks to Educate them a little bit, to support them on understanding the WASH sector, and also de-risk them, to remove the barriers for them to reduce their risk and invest into the sector. So we are working on the market side, at the same time we work on the finance side.
By the hygiene concept, because currently we also have cholera, and it all starts from accessibility to clean, safe water. For me, my appeal would be, we need to collaborate more. We need to work together. We need to decolonize, if I would use that word, our information, because we tend to make or we tend to do our projects in isolation, but rarely do we communicate. I would like to see a lot more of collaboration. I would like to see a lot more on dissemination of information. Such
Mpenzi mtazamaji, ni wakati wangu sasa kupunga hewa kidogo, lakini nitarejea baadaye na taarifa zaidi, ikiwemo pia kutoka kwenye rubaa za kimataifa na gonga gonga la spoti. Kwa hivyo usiende mbali.
You are watching Eternal Word Television, the airwave of hope and grace.
Are you looking to hire a car? Siali Mile Safaris offers you a wide range of cars according to your budget, style and preference. We offer you professional drivers alongside our car hire services. We have a 14-seater Nissan Urvan van, two 8-seater Safari Land Cruisers, a 22 Mitsubishi Rosa bus, 4-seater saloon cars, 5-seater sedan cars, 6-seater Toyota Prados, and Toyota double cabins. We offer you personalized services, unbeatable rates, reliable drivers, and 24/7 call support. We will deliver clean and well-maintained vehicles. Call us today on 0722 356 952 or write to us milesafaris@gmail.com.
Karibu tena. Taarifa inayotufungulia awamu yetu ya pili ni kutoka rubaa za kimataifa. Takriban watu 141 walifariki baada ya daraja la kusimamisha watembea kwa miguu kuporomoka katika jimbo la Gujarat magharibi mwa India Jumapili jioni. Wengi wa waliokufa walikuwa wanawake, wazee pamoja na watoto. Daraja hilo la mita 230 na futi 754 kwenye mto wa Machu huko Morbi lilijengwa katika karne ya 19 na lilifunguliwa wiki moja tu iliyopita baada ya ukarabati wa miezi 6. Serikali ya Gujarat imeanzisha uchunguzi kuhusu janga hilo.
Schools were off, and so lots of people were here along with their children. The bridge collapsed because of overcrowding, Sukram, an eyewitness, said.
Tunatoa risala za rambirambi kwa taifa hilo la India. Kwingineko ni kwamba Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol ametangaza kipindi cha maombolezo ya kitaifa kufuatia mauaji ya watu 153 katika mkanyaganyo wa sherehe za Halloween uliotokea Jumamosi usiku na kuwajeruhi wengine 82 huko Seoul. Na mpenzi mtazamaji, kwa taarifa hiyo nitapunga hewa kidogo, lakini nitarejea baadaye na gonga gonga la spoti. Karibu kwenye tetesi za soka Ulaya ni kwamba Real Madrid wako katika nafasi nzuri ya kumsajili kiungo wa kati wa Uingereza Jude Bellingham mwenye umri wa miaka 19 kutoka Borussia Dortmund msimu ujao. Na kiungo wa kati wa Barcelona Frenkie de Jong ambaye alihusishwa na kuhamia Manchester United msimu wa joto ana nia ya kusalia katika klabu hiyo ya Camp Nou, na mchezaji huyo wa kimataifa wa Uholanzi mwenye umri wa miaka 25 hatasikiliza ofa yoyote mwezi Januari. Juventus vilevile wanataka kumleta kiungo wa kati wa Serbia Milinkovic-Savic mwenye umri wa miaka 27 kutoka Lazio na beki wa kati wa Italia Alessandro Bastoni mwenye umri wa miaka 23 kutoka timu ya Inter Milan ili kumshawishi meneja wa Tottenham Antonio Conte kujiunga nao. Na mpenzi mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka tetesi za soka Ulaya, mie sina la ziada ila kulikunja jamvi la taarifa zetu usiku huu. Jina langu ni Virginia Barasa, tukutane tena hapo kesho atakapoturidhia Maulana. Kwaheri kwa sasa.
Na hii ni taarifa ya EWTN.